Mbosso ameweza kutishia sana wasanii pale Tanzania kwa EP yake ambaye inajulikana kama Room Number 3 ama Welcome to Room Number 3. Mbosso Khan album yake haijaweza kuflop, manake watu wengi wameweza kuisikiliza sana, na nyimbo kati ya nyimbo zenye ziko kwenye ile EP zimeweza kukua zinapendeza sana, na amekuwa na trend sana pale Tanzania, na tunaweza sema kutoka 13 days kutoka ile EP iweze kutolewa, imeweza kukua ndio the talk of the town, na imeweza kutrend na nyimbo zote ziko on point, na watu wengi wamekuwa wakisema watu waweze kujifunza ama wasanii specific waweze kujifunza na Mbosso Khan. Strategy ya Mbosso Khan inatishia sana, manake ijulikani ni strategy gani ambayo aliweza kuitumia kutoka toke kwenye Wasafi TV ama Wasafi Media ama kwenye record label yake ambayo ni ya Wasafi. So vitu zimekuwa zikiendelea pale Tanzania na Mbosso full of the week amekuwa ni yeye anaongelewa na still anazidi kuongelewa. Kwa nini? Kwa nyimbo zake ambazo zimekuwa zikienda sana. Wimbo wake ambao umekuwa ukitrend sana pia kwenye ile EP ni Power. Ni nyimbo ambayo imeweza kuchukua nafasi kubwa kwa siku 6, inapiga milioni 2 na kitu. So hiyo ni kitu ambayo imeweza kustua watu wengi pale Tanzania. So strategy ya Mbosso, watu walikuwa wameweza kusema akitoka pale WCB ataweza kuflop ama ngoma zake hazitakuwa sawa, but kwa sasa ametoa Khan Music ambayo ni record label yake ambayo anaimiliki yeye, na still ngoma zake zinazidi kupaa juu kwa juu. Tuambie kwenye comment section, tuambie ni kitu gani Mbosso Khan ameweza kufanya ama ni strategy gani ameweza kuitumia ndio aweze kuremain pale kwenye top. Naitwa presenter Nillan ama Dr. Benny nikiripotia ndani ya Black Mind Production Media. Black Mind Production Media, great in greatness.